Salamu hizo zimeeleza kuwa wananchi wa Misri wameweza kuishuhudia nchi yao ikiendelea kupata maendeleo makubwa chini ya uongozi wa Rais El-Sisi katika kipindi chake cha kwanza cha uongozi wake baada ya kuingia madarakani mnamo mwaka 2014. Aidha, Rais Dr. Shein ameeleza katika salamu hizo kuwa ushindi wake huo mkubwa utakuwa ni njia mojawapo muhimu ya kukuza na kuimarisha uhusiano na ushirikiano wa kihistoria uliopo kati ya Zanzibar na Misri. Pia Rais Dr. Shein amemtakia uongozi mwema kiongozi huyo na kuendeleza maendeleo endelevu yaliyopatikana nchini mwake, huku akimtakia afya njema sambamba na kuendelea kuimarisha amani na utulivu nchini humo kwa manufaa ya nchi hiyo na wananchi wake. Rais Abdel Fattah El-Sisi mwenye umri wa miaka 63 amechaguliwa tena kuwa rais wa Misri baada ya kuibuka na ushindi huo mkubwa ambapo amemshinda mpinzani wake Musa Mustafa Musa kutoka chama cha upinzani cha El Ghad, ambaye baada ya matokeo hayo mpinzani wake huyo ameeleza jinsi alivyoridhishwa na matokeo ya uchaguzi na hatimaye amempongeza Rais El-Sisi. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar A.mcheju.